Yes.
Mwambie kwa tabasamu, hongera sana kuwepo ibadani.
Hongera sana kuwepo ibadani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee tena, nisikilize kwa muda mchache sana. Niseme na wewe mtu wa Mungu. Tumekuwa tukisema kwa habari ya imani kama karama mbele za Bwana, na tukasema imani hii inahitaji mtu wa Mungu usiwe na mashaka, ndipo iweze kutenda kazi vizuri. Tumesema hitaji hii inakuhitaji wewe kujivika moyo wa kuamini na wala sio kujivika moyo wa woga. Hapo unaweza kufanikiwa. Tukasema karama hii inatusaidia kuamini yale ambayo hayawezekani katika akili za kibinadamu. Yanatuwezesha kuamini yale ambayo hatuyawezi. Lakini hebu leo niseme na wewe maneno machache juu ya karama ya miujiza. Niseme na wewe juu ya karama ya miujiza. Tumesema sana juu ya karama ya imani. Leo niseme na wewe juu ya karama ya miujiza. Ni moja katika yale makundi matatu ambayo tumekuwa tukisema juu ya karama. Hii karama ya imani ni karama zile tumesema za uthibitisho, karama ambazo lazima uone kitu. Kwa hiyo na karama ya miujiza pia ni karama ya uthibitisho. Lazima jambo fulani lidhihirike, lazima jambo lionekane. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza au matendo ya miujiza ni matendo yanayoletwa au kutendwa na nguvu za Mungu mwenyewe. Tunaposema miujiza au karama ya miujiza na yale yanayotendeka, tunasema hivi ya kwamba tunaweza tukaweka tafsiri nyepesi tu ya kwamba miujiza au matendo ya miujiza ni matendo yanayoletwa au kutendwa na nguvu za Mungu mwenyewe. Yaani Mungu anahusika ndani yako. Mungu anahusika ndani ya huo muujiza. Ili tuuite muujiza, ni tendo linalomuhusisha Mungu mwenyewe. Na tunasema hivi ya kwamba ni muujiza ni jambo linalobadilisha mwenendo wa kawaida wa mambo ya asili. Muujiza ni badiliko au ni jambo linalobadilisha mwenendo wa kawaida wa mambo ya asili. Yaani yanakuwepo mambo ya asili mnayoyajua. Inapotokea hilo badiliko linalotendeka tofauti na asili ya kawaida, hilo tunaliita muujiza. Kwa mfano, Yesu alifanya mambo ambayo yalibadilisha asili ya kawaida, ya maumbile ya asili. Alimfufua Lazaro kutoka kwa wafu, na watu walikuwa wamethibitisha Lazaro amekufa. Na watu, Yesu alipouliza mmemweka wapi, walimwambia yuko kaburini. Na anapotaka kwenda kulingana na desturi za Kiyahudi ambazo walikuwa wanaweka jiwe mlangoni, hawakuwa wanafukia kama sisi tunavyofukia, maana ziko desturi mbalimbali, ziko desturi tofauti tofauti. Wahindi wanachoma moto, wanamweka pale, wanamwekea kuni maiti wao, wanawasha moto, anaungua mpaka anaisha. Akimalizika kuungua kaisha, wanachukua yale majivu wanayatunza. Kuna majira ya kwenda kutupa katika mto. Kule India wao wanatupa sana katika mto Ganges. Kuna mto mmoja mkubwa kule India unaitwa Ganges. Kwa hiyo kuna muhula wa kuyatupa hayo majivu, yakawa wamemaliza. Waafrika sisi tunafukia, na baadhi ya wazungu wengine wanachoma, wengine wanafukia, wengine wanakausha, vyovyote vile mradi huyo mtu amezikwa. Sasa Wayahudi wao walikuwa wanachonga makaburi, wanamuweka humo. Maanaye Baada ya muda atakuwa mifupa, ataoza, atakuwa mifupa, lakini unaweza ukaenda ukatoa lile jiwe lililowekwa mlangoni ukaona kile kilichobaki kule ndani. Sasa Yesu akasema mumemweka wapi? Kwa hiyo walipoenda pale wanamwambia siku ya nne ananuka. Yeye anawaambia sawa, ninyi mnaamini ananuka, lakini mimi nilisema mkiamini. Anarudi tena kwenye karama ya kuamini kwamba mkiamini niliwaambia inawezekana. Anafika pale anabadili ile kawaida au mwenendo wa kawaida wa mtu aliyekufa na kumfanya hai tena. Lazaro toka nje, anatoka nje. Huo tunaita ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Ni muujiza kwa sababu umebadili hali ya kawaida ya asili, umebadili mwenendo wa kawaida uliojulikana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema muujiza hutokea nje au ndani, wakati mwingine ya mwili wa mwanadamu. Hasa tunaposema nje, ina maana inaweza ikatokea jambo fulani, si lazima iwe ndani ya mwili wa mwanadamu au kwa mwanadamu, lakini kwa mahali pengine popote pale muujiza unatokea. Tunasema muujiza unaweza kutokea ndani au nje ya mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado tulisema ya kwamba ili eneo la uthibitisho linahusiana sana. Tunapoongea habari ya miujiza hii, matendo ya miujiza, lakini nyuma yake lazima imani iwepo, lazima kuwepo kuamini hilo jambo kutendeka, lazima iwepo imani ili kufanya jambo la kawaida ya asili ibadilike. Jamani, amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposema hivi, tunasema hivi ya kwamba muujiza lazima uwe ndani yako wewe mwanadamu, umeanza kuukubali kwamba ili utendeke huo muujiza lazima wewe unaenda aidha kuomba au kufanya jambo la muujiza uwe umekubali, yani umeukubali ndani yako. Ndipo pale tunasema hakuna tofauti sana, huondoki kwenye imani. Lazima ukubaliane kwamba huu muujiza unaenda kutokea, naenda kuomba hivi, hii inaenda kutokea. Sasa ukubwa wa muujiza unategemea na muonekano wa ule muujiza. Iko miujiza mingi sana, yako mambo mengi unaweza ukayakategorize kwamba ni muujiza, lakini ili uitwe muujiza bado kuna tofauti, kuna ukubwa, kuna udogo, lakini yote inaweza ikaitwa ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome katika kitabu cha Kutoka sura ya 14. Nitasoma mistari michache, mstari wa 21 nitasoma na mstari wa 22. Biblia inasema hivi: Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akafanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani katikati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona muujiza nje ya mwili wa mwanadamu. Hautendeki kwa mwanadamu, lakini unaonekana kwa macho kwamba huu ni muujiza. Kwa tunaposema miujiza, tunaposema muujiza, ule muonekano wa lile jambo ndilo linatafsirika kwamba ni muujiza. Israeli wanatoka katika safari, Biblia inasema wanasafiri, wanafika mahali bahari ya Shamu, lakini wanaenda nje ya ahadi. Ukisoma maandiko hapo nyuma, wakamgeukia Musa, wakamwambia Musa, angalia, Nyuma yetu jeshi la Farao linakuja, mbele yetu bahari ya Shamu, na sisi tumewakimbia hawa wa Misri, sasa wanatuangamiza hapa. Nini kinaenda kutokea? Ndipo Biblia inasema Musa akanyoosha mkono wake kuelekea baharini, na ukisoma utakuta ni majadiliano na ya Mungu wake kwamba sasa nini kinaenda kutokea, jambo gani linaenda kutokea. Lakini Mungu hakumwacha Musa, akamwambia nyosha mkono. Pengine hata Musa ananyosha mkono, hajui ananyosha mkono kitokee kitu gani, lakini anainua mkono wake, ananyosha mkono wake, anashangaa bahari inagawanyika. Huo tunaita ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Huo tunauita ni muujiza. Na si hivyo tu, tumekuwa na maombi ya kawaida. Unaomba Mungu atende jambo na Bwana anatenda. Tumeomba watu wapone, watu wanapona. Hiyo ni ndani ya mwanadamu. Maana mwanadamu anapona si kwa nguvu ile ya kutumia dawa. Hajatumia dawa yoyote, lakini mnamuona anaumwa, anapona. Iko miujiza iliyotendeka ndani ya miili ya wanadamu. Tunasoma katika Biblia, kipofu Timayo, yule Bartimayo mwana wa Timayo anapona. Tunaona wenye ukoma wanatakasika. Hiyo yote ni miujiza. Na hata katika dunia ya leo watu wanafunguliwa, watu wanapona. Hiyo ni miujiza. Watu wamepata shida, watu wanapona. Hiyo ni miujiza. Bila paracetamol, bila chloroquine, bila metakelfini, bila sijui na nini, bila madawa makali makali, bila masipro, bila mafloxacillin, mtu anapona, ameombewa. Huo ni muujiza. Haleluya! Mtu azai, ameenda hospitalini, ameenda kutibiwa, lakini hajapata mtoto, lakini anaombewa, anapona, anapata mtoto. Huo ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni muujiza. Hiyo ni nguvu ya Mungu. Huo ni uweza wa Bwana, na hiyo ndio tunasema ni muujiza. Sasa ili iwe karama, ni lazima wewe sasa unaishi maisha matakatifu, Mungu akutumie. Na Mungu anapokutumia hajalishi huyo mtu mwenye kupewa karama ya miujiza, je, awe mchungaji, awe mshirika, awe mzee, awe mumama, yeyote yule ambaye yuko vizuri mbele za Bwana, miujiza yaweza kutendeka. Yeyote yule ambaye amemwamini Yesu, amekaa vizuri, amesimama vizuri, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, inawezekana. Amina. Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 mstari wa 11. Yesu anasema maneno pale, anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja akamwacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi, Yesu anaendelea kujieleza, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Sasa ili tuwe na hiyo karama, lazima tumjue huyo Yesu. Lazima tukubali ya kwamba Yesu ni mchungaji mwema. Lazima tukubali ya kwamba Yesu yeye ndiye anayetufanya sisi kuwepo, kwa sababu kama hatuna Yesu, tukikutana na baya tutakimbia, tukikutana na lililo zito tutaacha, tutaondoka. Anasema yeye ni mchungaji mwema, lakini mchungaji wa mshahara Akiona dubu lazima aondoke. Baba yetu alikuwa anatutania mara nyingi, yeye alikuwa anatutania, anaongelea juu ya uoga na juu ya kuwa jasiri. Akawa anatutania anasema hivi ya kwamba jogoo akiona mtetea na watoto wamepiga kelele, sijui kama hii na huku ipo, kuna namna, kuna ndege fulani hivi ambao wakilia mlio fulani kuku hukimbia. Yule ndege ni mdogo sana, lakini ule mlio wake ni tahadhari ya kumwambia kuku kuna hatari. Kwa hiyo sasa sielewi, hiyo ni Mungu anajua. Wale ndege na hao kuku walifanya mawasiliano lini, mimi sijui. Lakini hao ndege wakilia mlio fulani, wale wa ndege wana sijui mnaita nini, wana kiduku, wana kijunju hapa, wanaongea lugha chungu chungu, lakini ikifika kuna hatari, kuna mwewe anakuja, wanatoa sauti fulani. Ile sauti ikitolewa, kuku wanaanza mbio. Sasa wanasema jogoo huwa yeye anajifanyaga mtawala kwa wale kuku pale, wale watetea. Kwa akisikia tu vile anavyosema koklik, baba yetu alikuwa anasema kwa kilugha anasema yule jogoo anasema let sons, yani lete kirungu. Yaani ile amesikia tu mlio sasa, lete kirungu, yani let sons, let sons, let sons. Mwewe akitokea akionekana anabadili mbio, na yeye anaanza mbio, anasema kufa usione hasara, kufa usione hasara, na yeye anakimbia badala ya kusimama amsaidie huyo tetea aliyesema lete kirungu. Ameambiwa lete kirungu, alipomwona mwewe anasema kufa usione hasara. Sasa hiyo ni mtu yule ambaye tunaweza kusema wewe unasema nimeokoka, unasema una Mungu, jaribu linakuja linataka muujiza, unasema wengine wameandikiwa, wengine wamefanyaje? Wameandikiwa. Hapana, kama una Yesu na Yesu ni mchungaji mwema na yeye yuko ndani yako, usiseme wameandikiwa. Lazima usimame, muujiza utokee. Lazima usimame, jambo litokee. Lazima usimame, watu waone. Lazima usimame ili ujidhihirishe kwamba wewe una Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa sawa mbele za Mungu, wakati mwingine sio lazima iwe karama iko juu yako, lakini ule ujasiri ulio nao utasababisha jambo litokee, maana una ujasiri ndani yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Yoshua, Yoshua anafanya muujiza wa ajabu. Yoshua sura ya 10 mstari ule wa 11 pia. Yoshua sura ya 10 mstari wa 11 pale yeye anasema sasa hii wanasayansi wanapataga maneno, wanasayansi wanapata shida, maana anachokisema Joshua hapa ni kama hakijawahi kutokea chini ya jua, lakini ndio hivyo kwa Yoshua kilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua sura ya 10 tasoma mstari ule wa 11 na mstari wa 12 na 13 pale. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 10 mstari wa 11 hadi mstari wa 13 unasomeka namna hii. Biblia inasema hivi: Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hao hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horon, ndipo Bwana akawatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikilia Azeka, nao wakafa hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele za wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, Wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu ni muujiza ambao wanasayansi wakati mwingine wanashindwa kuamini au wanashindwa kuelewa, lakini amini hivyo kwamba hivi tunavyoona sisi kwamba jua linatembea, tusipoongea kisayansi, si ndio? Tusipoongea kisayansi ya wasomi, manake tunasema jua linafanyaje? Linatembea, si ndio? Maana limeanza huku, tumeliona asubuhi, saa hizi liko hapa, si ndio? Halafu litafanyaje? Litapotea. Wanajiografia liko huku saa hizi, mnasema si liko tropiki gani? Huku liliko liko wapi nyewe wanajiografia? Maana litaanza kurudi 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 mpaka litakuwepo hapa, si mnasema ikweta, mpaka litahamia tena huko, mnasema si tropiki ya nini huko, si ndio mnavyosema wasomi? Lakini Yoshua yeye kwa ajili ya vile vita Mungu alimsaidia kwanza. Biblia inasema wakati wanapigana na wale mataifa, mawe ya barafu yalishuka mbinguni, huo ulikuwa pia ni muujiza kwamba mawe yanaporomokea watu. Wewe umesimama pale askari, unataka kupigana na Israeli, libarafu linakuja linakubonda, unaisha, linabonda mwingine anaisha. Wakaamua kukimbia, Mungu akawapelekea mawe huko huko, yakaendelea kuwapiga, yakaendelea kuangamiza, kwa sababu Mungu amesimama. Sikiliza mtu wa Mungu, miujiza mingine inaweza nikawa ni kwa ajili ya kuangamiza adui yako. Tuna watu wasiomcha Mungu, tuna watu wenye mambo mabaya, tuna watu wachawi, tuna watu washirikina, tuna watu wa hovyo wanafanya vitu vya hovyo. Maombi yako yaweza sababisha muujiza. Nilisema wakati fulani, lazima itende ikombolewe, lazima itende isafike, lazima wachawi waondoke, lazima wachawi wapotee, na watapotea kwa muujiza wa Bwana. Haleluya! Maana hutawaendea na kiboko, si ndio? Ukimpiga kama unanipigia, anasema mimi mchawi, tena nipe ushahidi. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho muujiza waweza kutokea. Tunataka tuone wachawi wakisalimisha uchawi wao. Tunachoma muujiza wa kwanza uwe ni wa kuchoma uchawi wao, watu wachome matakataka yao. Sisi tutaita ni muujiza, maana roho ameshughulika nao kule kule waliko, wanabeba matakataka yao wanakuja kuchoma, maana nguvu ya Mungu imewatembelea. Lakini Joshua hakuishia pale, mawe hakuishia pale, akasema jua simama na mwezi simama, vyote vikatulia. Kwa lugha rahisi ya kwenu wasomi, maana yake dunia ilisimama badala ya kuendelea na mzunguko wake kwenye orbit pale, ilisimama kimya. Sasa wanasayansi wanapata shida, maana wanasema ili dunia izunguke, maana yake inategemea maji, yale maji yawe na namna ya kupwa na kujaa, ile stabilization yake iliyoko kwenye bahari, namna maji ambavyo yana stabilize hii dunia, ndio tunaona inazunguka. Sasa kama ilisimama, maji yalifanyaje? Kama ilisimama, bahari ilikuwaje? Lakini Mungu ni Mungu, anaweza kutenda muujiza wowote, hana sababu ya maswali. Dunia aliumba yeye, maji kaumba yeye, jua kaumba yeye. Kwa hiyo mara moja alisimamisha. Joshua akasema, jua tulia, acha kuzunguka, manake dunia tulia, nifanye kazi inayotakiwa kufanya. Biblia inasema siku ikapotea pale. Jamani, amina. Mpaka wao wamejiangamiza. Hasa huo ni muujiza wa kuonekana. Hiyo na mimi nadhani hata maadui wenyewe tu waliamua pengine hata kuanza kukimbia, maana kama unaona jua haliendelei, sasa utapumzika saa ngapi? Ni heri tu basi useme sasa inatosha, nikimbie tu mimi mwenyewe. Huyu simuwezi ambaye ameamua jua lisimame.
Sikiliza, mtu uliokoka una mamlaka ya kimungu sana. Una mamlaka ya Mungu ndugu yangu. Una nguvu za Mungu ndugu yangu. Una mamlaka ya kimungu ndugu yangu. Unaweza kufanya jambo. Jambo la msingi ni kukaa vizuri kwa huyo Mungu wetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe. Ni kukaa vizuri mbele ya huyo Mungu. Unaweza ukafanya mambo makubwa. Inawezekana kwako. Wakati mwingine tumejidharau, wakati mwingine tumejiona kama hatuwezi, lakini tunajiona kama hatuwezi kwa sababu tu ya kutokuamini, kwa sababu tu ya kutojali. Lakini ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 28, nisome mstari mmoja tu ule wa 6, anasema maneno haya. Asa wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Yaani watu walibabaika. Hapa ni habari za Paulo. Paulo anaenda wakati ule wamepata shida katika bahari, wakati wa safari ya kwenda Rumi, wamepata tabu baharini, wamesumbuka baharini, wamepasukiwa na vyombo, wamepata shida na baridi na mvua za mbali za kila namna, lakini wakatokelezea katika kisiwa kimoja. Kile kisiwa walipotokea pale, Biblia inasema walipofika pale wakaamua sasa waende kufanyaje? Waende pale waanze kuota moto, maana baridi imewashika sana. Na walipokuwa wakiota moto, Biblia inasema Paulo akachukua kuni ili aziweke kwenye moto, basi nyoka akamzonga mkononi. Kwa lugha nyingine ni kwamba nyoka alimuuma Paulo, lakini yeye baada ya kuumwa na nyoka hakubabaika kwamba ni kitu gani. Biblia inasema akamtukusia kwenye moto, yule nyoka kaangukia kwenye moto akaungua. Lakini watu waliokuwa wanamuona Paulo, na inawezekana wanamjua na nyoka na aina yake na sumu yake, walijua kabisa huyu Paulo sasa. Mwanzoni walisema huyu jamaa haki haimwachi, amepona baharini, anakufa na nyoka, maana amegongwa na nyoka. Sasa huko ana maana alikuwa na alama ya ufungwa, yuko pale ni mfungwa, yuko chini ya ulinzi. Wakasema hili fungwa halikufa baharini, lakini bado linatakiwa life tu, maana hapa sasa limegongwa na nyoka, ngoja tuangalie. Wakaona Paulo bado anaota moto, amekaa anaota moto, hakuna chochote kinatokea. Wakahesabu pengine muda, kwa sababu walijua aina ya nyoka, wanaona hakuna kinachoendelea, wakaamua wao kufikia mwisho tu, wasema huyu ni Mungu. Wamemaliza. Kwa nini? Kwa sababu ya ule muujiza. Ina maana Paulo pengine anapotukusa yule nyoka alisema kwa jina la Yesu, wewe nyoka kufa, kwa jina la Yesu hii sumu isinidhuru. Pengine alisema hayo. Sasa wale watu kwa sababu walikuwa hawajui chochote, wao wakasema huyu ni Mungu. Hebu ifike mahali watu waseme neno kwako, waseme jambo kwako, kwa sababu ya matendo makuu ya Mungu, kwa sababu ya miujiza, kwa sababu ya ishara ambazo zinatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasema miujiza? Kazi yake ni nini? Makusudi yake ni nini? Ni kutatua matatizo ya papo kwa papo. Muujiza unatatua tatizo la papo kwa papo. Mtu ana pepo, unakemea pepo, linatoka. Mtu mgonjwa anaombewa, anapona. Lakini pia jambo lingine, faida au makusudi ya karama ya miujiza ni kuwafanya watu kufahamu kuwa Yesu ni Bwana. Maana miujiza yote inafanyika kwa jina la Bwana. Kwa hiyo watu wamfahamu Yesu kwamba yeye ni kuwa ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia tunaweza tukasema jambo lingine ni kwamba ni kuifanya kazi ya Mungu iende mbele. Kazi ya Mungu ifanye nini? Isonge mbele. Maana ukisoma kwenye Biblia maeneo mengi, miujiza ilipotokea kanisa liliongezeka, Watu waliokolewa, watu waliongezeka kwa Bwana. Watu walipoona uponyaji, watu waliongezeka kwa Bwana. Watu waliendelea kuja, watu waliendelea kuongezeka kwa sababu watu wamepona. Hata hapa ambapo Paulo anamtukusa nyoka kwenye moto, baada ya hapo akamuombea kiongozi wa ule mji, alikuwa na homa, akaomba pale, tayari watu wakaanza kukusanya wagonjwa na kuwaleta, kwa sababu tayari ishara na miujiza zimeanza kutendeka, miujiza imeanza kutendeka, wakaanza kuwaleta watu pale kuja kuombewa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu ilitenda kazi. Natamani itende, tuwe na karama hiyo. Natamani itende, miujiza na ishara itendeke. Natamani itende, tumtangaze Mungu kwa namna nyingine. Natamani itende, tumseme Bwana kwa njia nyingine, tumseme Bwana kwa uweza wake. Tusimseme kwa maneno matupu, bali tumseme Bwana kwa matokeo, tumseme Bwana kwa ishara, tumseme Bwana katika yale yanayoonekana. Naomba usimame mahali pale ulipo. Simama pale ulipo, mtu wa Mungu. Tunatamani wiki ijayo tutakuwa na wakati wa kumwita Bwana kwa viwango. Tutakuwa na wakati wa kumwambia Mungu kwa viwango. Tutakuwa na wakati wa kutaka imani. Tutakuwa na wakati wa kutaka karama ya miujiza. Tutakuwa na wakati wa kusema Baba tupo. Tutakuwa na wakati wa kutamani kuona ishara na miujiza zinatendeka. Tunataka kama Yesu hajarudi Jumapili, tutakuwa na wakati wa kusema Baba tupo, tunahitaji kuona miujiza yako, tunahitaji kuona watu wenye imani, makubwa yatendeke, makubwa yatendeke. Yu Bwana, ayu Bwana, amefufuka kifoni, yu Bwana, ana kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Ayu Bwana, ayu Bwana, amefufuka kifoni, yu Bwana. Ona kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Oh, haleluya kwa damu ya Mwokozi. Haleluya, imbeni daima. Oh, haleluya kwa damu ya mwana wake Mungu. Haleluya kwake Yesu. Ayu Bwana, ayu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana. Ona kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Baba mwema, wewe ni Bwana. Tunataka kila ulimi ukiri ya kwamba wewe ni Bwana. Baba, miujiza itendeke, miujiza itendeke, ishara zitendeke, watu wakiri wewe ni Bwana, watu wakiri wewe ni Bwana, watu waseme wewe ni Bwana. Itende waseme wewe ni Bwana. DDC waseme wewe ni Bwana.
Yesu. Utukuzwe Mungu mkuu, utukuzwe Baba wa milele, utukuzwe Elohim Baba ribo teramama sikapayanda. Sante Bwana wa mabwana, Mungu mwema, sante Mtakatifu wa Israeli, peke yako unatosha Bwana wa mabwana, peke yako umestahili Bwana. Tunatamani kukiri ya kwamba wewe ni Bwana tunapoona ishara na ajabu zako Mungu, tunapoona uweza wako mfalme wa Israeli. Sante Mwokozi, sante Baba wa milele, na kuinulia sifa na shukurani kwa kuwa wewe ni mwema. Utukufu ni wako na heshima ni yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shangilia Mungu.